Higini Mwacha ni mwanamke mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa mkoani Shinyanga nchini Tanzania. Ni mjasiriamali mwenye ndoto za kuwa tajiri mkubwa barani Afrika. Kama ilivyo kwa watu wengine, historia yake ya mafanikio katika maisha haikuwa nyepesi. Alipitia mazingira magumu ya kiuchumi, lakini hakuweza kukata tamaa. Ndoto zake za kuwa tajiri mkubwa zinaongozwa na kufanya kazi kwa bidii. Kabla ya kuwa mjasiriamali, Higini alifanya kazi katika shule za awali na msingi kwa kipindi cha miaka 9 na alitunza mishahara yake kwa malengo ya kujipatia mtaji wa kuanzisha biashara. Na hapa anakumbuka jinsi ambavyo alianza rasmi biashara ya kukopesha.
Ilitokea alikuja mtumishi mwenzangu ofisini akiwa na shida na alikuwa anahitaji kiasi cha shilingi 50,000. Nilimwambia sina hela ya kumpa, ila kama hela ya kumkopesha kwa riba ninayo.
Kwa sasa ndiye mmiliki wa kampuni inayojihusisha na kutoa mikopo kwa wafanyakazi wa serikali pamoja na mashirika binafsi.
Mpaka sasa nina wateja wasiopungua 60 na wateja ni wengi wanaokuja hapa ofisini kwangu kuhitaji huduma yangu.
Kampuni yake ya Vanson Microfinance ina wateja wapatao 60 ambao ni wafanyakazi wa serikali mkoani Shinyanga na maeneo jirani.
Ninatoa mikopo kwa watumishi wa serikali ambao hawana usumbufu katika marejesho yao.
Mbali na kukopesha, lakini pia kampuni hiyo imeweza kutoa ajira kwa watu mbalimbali.
Mimi kama mimi nimeajiriwa kwenye kampuni anayoimiliki mwanamke na tunakopesha mpaka wanaume. Ni wanaume wengi sana wanaotamani kuwa na kampuni kama hii.
Kuwa mwanamke tajiri barani Afrika ni ndoto ya Higini Mwacha, ambaye pia anatoa wito kwa serikali, mashirika binafsi pamoja na watu wenye uwezo wa kifedha kuwasaidia wajasiriamali wanaoinukia kama yeye, waokopeshe mtaji wa riba nafuu ili waweze kufikia ndoto zao.
Matarajio yangu ni kuwa mwanamke tajiri katika mkoa wangu wa Shinyanga, Tanzania na hata Afrika kwa ujumla.